Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ilipofika eneo la Bahi majira ya saa 6:30, booster ya nyuma ya kushoto ilipasuka na kupelekea drum za breki kushikana kwa nguvu na kupelekea moto ambao ulisababisha hitilafu na kusababisha moto ndani ya basi hilo, na kisha ikaanza kutoa moshi na baadaye likaanza kuungua na kuteketea kabisa. Nachofurahi katika ajali hiyo ni kwamba abiria 57 wote wako salama, lakini pia mizigo yao iko salama, hakuna mtu yote aliyepata madhara kutokana na ajali hiyo ya moto. Gari lilikuwa na vizima moto, ilikuwa kamilika chupa karibu tano au tubu tano, zilitumika zote na hazikuweza kusaidia chochote, wakati wamejitahidi madereva na wasaidizi wake kuzima, lakini haikuweza kusaidia. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba magari hayo yanakuwa na bima ambayo inaweza kusaidia watu wote wanaweza kupata madhara kwenye gari hilo, ili wanapokuwa wamepata madhara waweze kupata fidia huko wanakokwenda mbele. Huo ndio wito wangu kwa wananchi, lakini pia madereva waendelee kuwa makini. Kama dereva huyo alivyokuwa makini, alijua haraka akashuka na akasaidia kwa spidi yake, kwa nguvu yake zote kuhakikisha kwamba abiria wote wanashuka salama pamoja na mizigo yao. Nashukuru kampuni hiyo ya Allies kwa juhudi walizozifanya, lakini nitoe wito pia kwa mabasi mengine kuendelea kuchukua tahadhari kwa vyombo vya moto ambavyo wanaviendesha, kwamba wakati wowote na muda wowote vinaweza kupata madhara kama hayo yaliyotokeza, na tuombe Mungu kwamba hawa wanatoka salama, lakini wengine tuchukue tahadhari.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.